MUNGU kwa nafasi ambayo nimeipata tena kusimama mbele yenu siku ya leo. Amina. Katika mijadala ya uinjilisti naona ni neema. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Ni neema MUNGU amenipa kibali siku ya leo tena kusimama pamoja naye. Haleluya kanisa. Amina. Basi naomba tuombe kidogo. Tuombe. Takatifu, takatifu MUNGU uketie mahali palipo juu, mahali palipoinuka. Nina kila sababu ya kusema asante kwa neema yako na rehema zako. Si kwamba mwema sana mbele zako, hapana. Mimi ni mbaya, mimi ni mchafu tu. Ninahitaji neema yako iniguse na kuniongoza kila siku itapo leo. Naam Bwana, asante kwa kibali hichi ambacho umenipa siku ya leo kusema na watoto wako Bwana. Lakini mimi nitumike kama chombo tu, kama spika, kama maiki, lakini msemaji mkuu kawe wewe. Hivyo ninakusihi, chukua hatamu, mimi nikae pembeni, wewe ukaseme na watoto wako, ukaseme na kanisa lako, ukatujenge, ukatufundishe, ukatulishe na ukatuinue kiroho na kimwili, sawa sawa na vile ulivyokusudia siku ya leo. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninateka nyara kila fikra potofu, kila mawazo yasiyofaa, maana neno lako linasema kila andiko lenye pumzi yako yafaa kwa mafundisho. Nasi tunakuomba simama pamoja nasi Bwana, simama nasi pamoja. MUNGU tuongoze na kutujenga sawa sawa na mapenzi yako. Amen. Amina. Cha kutumaini sina ila damu yake Bwana, sina wema wa kutosha dhambi zangu. Cha kutumaini sina ila damu yake Bwana, sina wema wa kutosha dhambi zangu kuziosha. Kwake Yesu, Yesu nasimama, ndiye mwamba tena ni salama. Bwana Yesu asifiwe. Babangu mmoja wa kiroho yupo pale Kibaha, alikuwa anapenda kuimba nyimbo moja hivi. Anasema, maisha ya kiroho kila mtu na MUNGU, maisha ya kiroho kila mtu na MUNGU, baba hayupo, kila mtu na MUNGU, mchungaji hayupo, kila mtu na MUNGU. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya kanisa. Amina. Basi somo letu la leo linasema nguvu ya maono ndani ya agano la MUNGU. Nguvu ya maono ndani ya agano la MUNGU. Haleluya kanisa. Nguvu ya maono ndani ya agano la MUNGU. Hapa kuna aina mbili ya sentensi na kila sentensi imebeba maana yake, lakini katika umoja. Kuna neno maagano, lakini kuna neno maono. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya kanisa. Haleluya kanisa. Kuna neno maagano, lakini kuna neno maono. Tunaposema juu ya habari ya agano, tunasema juu ya habari ya ukili au makubaliano baina ya pande mbili. Bwana Yesu asifiwe. Ni ukili au makubaliano baina ya pande mbili. Tukishakubaliana basi tumeshaweka agano kati yangu mimi na wewe. Haleluya. Lakini pia tukizungumzia juu ya habari ya maono, ni nia au malengo ya mtu au MUNGU. Tukizungumzia juu ya habari ya maono, ni nia au malengo ya mtu. Unaweza ukawa na maono fulani au unaweza ukawa na malengo fulani katika maisha yako. Na ili uweze kuona mafanikio katika maisha yako, iwe kimwili au kiroho, lazima uwe na maono juu ya kitu ambacho unaenda kukifanya. Haleluya kanisa. Haleluya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo agano ni ukili au makubaliano baina ya pande mbili tofauti au pande tatu tofauti. Lakini maono ni aina au ni malengo ya mtu au MUNGU. Mtu anaweka malengo. Ndio maana hata MUNGU katika uumbaji wake alianza kuona maono, kisha akawekea malengo, alafu kisha akayafanyia kazi.
Haleluya. Ukisoma kitabu cha Mwanzo pale, ukisoma mistari ya Mwanzo alikuwa anazungumzia juu ya habari ya maono, lakini na malengo pia. Ukisoma mistari ya mbele juu ya utendaji, alikuwa anafanyia kazi yale maono aliyokuwa ameyaweka. Bwana Yesu apewe sifa. Juu ya uumbaji wa dunia, juu ya uumbaji wa binadamu, juu ya kutengeneza future ya ulimwengu huu ambao leo tunaishi. Haleluya kanisa. Na huo ndio mwongozo ambao Mungu ameuweka ndani yetu sisi ili tuweze kuendana nayo, kwa sababu tusikitoka katika nje ya hapo hatutoweza kuona mafanikio yoyote katika maisha yetu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa lazima uwe na maono, uone mbele kwamba unaona nini. Lakini ndani ya maono lazima uwe na agano juu ya maono ambayo umeyaweka. Agano litaweza kukusaidia wewe kufika yale maono ambayo umeyaona. Kwa ukiwa na maono alafu hauna agano, huwezi kufika pale ambapo unatakiwa kufika. Bwana Yesu asifiwe. Si kama tunaelewana watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima uwe na maono, lakini ndani ya maono lazima uweke agano. Kwamba naweka agano juu ya hiki kitu. Ina maana hiyo isiwe lazima ufike pale. Bwana Yesu asifiwe. Kwa aidha kwa kutambaa, aidha kwa kukimbia, aidha kwa kufanya jambo lolote, lazima ufike pale ambapo unastahili kufika. Haleluya kanisa. Haleluya kanisa. Kwa lakini maono siku zote ambayo uliokuwa nayo lazima yaambatane na sheria ambayo ipo. Kwa sababu maono pasipo sheria hayatoweza kutimia. Umeweka agano juu ya maono, lakini ndani ya hayo maono lazima uweke sheria. Hiyo sheria itakulimiti wewe, kuna baadhi ya vitu viache ili kuweza kufikia maono uliyokuwa nayo. Au sheria inaweza kukufanya baadhi ya vitu uvifanye, unalazimika uvifanye aidha kwa kupenda au kwa kutokupenda, ili uweze kufikia maono uliyokuwa nayo. Haleluya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Hebu soma Mathayo 29 mstari wa 18.
Yes.
No, Mithali, sorry. Mithali
Mithali.
29 mstari ule wa 18.
Amen.
Anakwambia, amina, acha tu nisome haraka haraka tuishi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa kanisa. Anakwambia pasipo maono watu huacha kujizuia, bali anaheri mtu yule aishikaye sheria. Bwana Yesu asifiwe. Anakwambia pasipo maono watu hushindwa kujizuia, ila anaheri yule aitiaye sheria. Ina maana katika maisha ya mwanadamu yoyote katika ulimwengu wa leo, lazima tuwe na maono ndani yetu, na hayo maono ambayo yataambatana na sheria, kwa sababu maono ndio yatakayotufanya sisi kuna baadhi ya vitu tuache kujizuia. Haleluya. Haleluya kanisa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo hata katika elimu pia au katika masomo, maono yako ni nini? Lazima uweke maono kwamba maono yangu ni kufika labda niwe daktari. Hayo ndiyo maono ambayo nayaona katika elimu yangu. Lakini nawezaje kufika katika, yani nawezaje kufika kuwa daktari? Lazima niweke sheria ambazo zitanilimit mimi nisome kwa bidii, nifaulu mitihani ili niweze kufikia ngazi ya udaktari. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia maono tunaoangalia, unaweza ukawa na maono labda ya kuwa tajiri katika haya maisha tunayoishi. Lakini nawezaje kuwa tajiri? Lazima ujiwekee sheria kwamba lazima kila kiasi nitakachokiingiza ndio naweka akiba benki, lakini nyingine pia niyo nazungusha kwenye biashara. Lakini pia sheria ambayo nyingine nitakayojiwekea nipunguze matumizi yasiyokuwa na lazima, ili niweze kufikia ile ngazi ya utajiri ambayo mimi nataka niwe nayo. Hayo ni aina ya maono ambayo nakuwa nayo. Lakini maono hayawezi yakatimia pasipo na nini? Na sheria. Na ili sheria iwepo, lazima uwepo na agano juu ya sheria utakazoziweka.
Sababu sheria zitakulimiti na agano litakushikilia. Kwa utatembea katika misingi hiyo ya agano na sheria ili kufika maono ambayo umejiwekea wewe katika maisha yako. Haleluya kanisa. Nimeandika hapa, lazima kwenye maono kuwe na sheria itakayo kusimamia agano ili tuweze kufika lengo tulioiweka juu ya jambo fulani. Kwa lazima tuwe na maono, lazima kwenye maono kuwe na sheria itakayotusimamia mbele ya agano ambalo tumeliweka ili kufikia lengo fulani ambalo tulitaka kufika. Bwana Yesu apewe sifa. Na tukiangalia mfano mzuri juu ya habari ya Yesu Kristo na Mungu, juu ya walivyokuwa wanadiscuss juu ya habari ya kumtuma nani huku duniani, ni kitu ambacho mtu alikuwa na maono nayo kwamba duniani kuna wanadamu na hao wanadamu hawapo katika misingi mizuri, lakini lengo letu kuu ni kukomboa ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Lengo kuu ni kukomboa ulimwengu. Lengo kuu ni kuweka ulimwengu katika sehemu salama au kutoa katika mikono isiyo salama. Mungu akaanzisha jopo lake, akaliitisha jopo la malaika, akawaambia, je, naweza kumtuma nani duniani akaokoe ulimwengu? Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya kanisa. Akawaambia malaika na jopo lake la usaidizi, kwa sababu kila mahali ili kuweza kufanikiwa lazima kuwe na uongozi, kwa sababu pasipo uongozi vitu haviwezi vikajisimamia vyenyewe. Kwa hata Mungu, hivi vitu vyote tunavyovifanya duniani ni programu ambayo Mungu yeye mwenyewe alishaianzisha tangu katika ufalme wake. Kwa kila chochote anachotaka kukifanya hakuangalia ukuu alionao, alikusanya jopo la uongozi wake, akadiskasi juu habari ya kuja duniani kwa ajili ya kuokoa ulimwengu, kwa sababu ndiyo maono aliyokuwa ameyaweka juu ya wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma kitabu fulani anakuambia aliangalia duniani akaona binadamu kama kinyesi, kama mavi, yani hawafai. Kila mtu anapita njia anayojua yeye katika mazingira yake yeye. Lakini kwa huruma akaamua kuweka jopo lake la uongozi na kudiscuss juu habari hii kwamba tunamtuma nani duniani ili aweze kwenda kuukomboa ulimwengu. Akauliza jopo lake. Sasa sijajua kama alijua kwamba dhumuni lake ni nini, au sijajua kwamba alitaka kuwajua juu ya ugumu wa hiyo kazi, lakini siku zote maono uliyokuwa nayo haijalishi yapo katika ukubwa kiasi gani, kwa sababu Biblia inatuambia kwamba Mungu hakupi kile kitu zaidi ya wewe unavyoweza. Hata katika kiwango cha majaribu, Mungu anakujaribu kulingana na wewe ulivyo au katika ngazi uliopo. Hawezi kukupa jaribu au akaruhusu jaribu ambalo linaweza kwa namna moja nyingine likakuangusha. Kwa hiyo jaribu lolote linalokuja mbele yako una uwezo wa kulishinda, ila ni maamuzi yako. Aidha ulishinde au ulishindwe. Lakini sio kwamba limekuja kwa bahati mbaya, ila ni kwa makusudi. Na mpaka linakuja, Mungu anaamini huyu mtu ana uwezo wa kulishinda. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lile swali anauliza juu ya jopo la malaika, tumtume nani? Yamkini alikuwa anajua kitu gani kinachoendelea au nani ana uwezo wa kwenda kuifanya hii kazi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ilikuwa ni moja ya maono ambayo alikuwa ameyaweka. Lakini katika yale maono aliweka sheria. Tutaenda kuziangalia mbele. Lakini zile sheria kulikuwa na agano ndani yake. Na hilo agano ndio mpaka leo tunaishi nalo na kutembea nalo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya kanisa. Kwa hiyo ilifika hatua Yesu akasema, nitume mimi Bwana. Nitume mimi Bwana. Na kwa hali au kwa mazingira ya kawaida si kitu rahisi mtu kusema nitume mimi Bwana. Kwa sababu hata Yesu alipofika mahali akasema ikiwezekana hiki kikombe kiniepuke. Ikiwezekana hiki kikombe kiniepuke. Lakini isipokuwa kwa mapenzi yako. Kwa hiyo endapo yale maono ya Mungu yasingekuwa na sheria au agano ambalo limewekwa baina ya Yesu Kristo Na jopo la uongozi wake, basi kuna 90% Yesu asingeweza kukomboa ulimwengu. Kwa sababu ingefika hatua angesema, kwa sababu hiki kitu ni kigumu, acha niachane nacho. Lakini kwa sababu kuna sheria ambayo imewekwa, yeye ilimpasa kufanya vile na ilimlimit. Ilimpasa, haijalishi ni nyakati gani ambazo alikuwa anapitia kwa wakati ule. Haijalishi ni maumivu gani ambayo alikuwa anayapitia. Haijalishi kudharaulika gani ambapo alikuwa anapitia, lakini hakuliangalia, aliangalia sheria na agano ambalo limewekwa.